Hapo kuna maternity, kuna ward ya wanaume hapo, pale kuna laboratory, kuna mini theater, hakuna kitu, hakuna kwa hiyo mahali ya ile hospitali. Kwa hivyo hakuna wakati mkaaji wa pande hii ya Githurai inakubidi wewe kuvuka kule kwenda kule ile Ruiru level 4. Mambo yote inakuwa hapa. Nikaona hiyo haitoshi. Sasa nikakuja hapa Mwiki. Mwiki nimenunua plot last week, tumelipana, ninaanza kujenga mwisho wa hii mwezi, na mnajua mimi nafanyanga kazi bila mchezo. Baada ya miezi 6 mkuje mniulize swali. Hiyo hospitali ya Mwiki nitakuwa nimemaliza na nimevalisha kila kitu. Alafu tena watu waende kwa ile hospitali. Hapa nataka nisikie wakati nyinyi mnajibu maswali wanaboda. Mnasemaje vile mumeona nchi nzima ya Kenya imefurika? Na tulikuwa na nyinyi hapa wakati ya mwaka wa 2024. Tulikondesha boats zile za plastic za kwenda kuokoa watu hapa Kiu. Mwaka huu mniambie, wakati imefurika Kenya mzima, sasa hapa ilikuwa namna gani? Nilienda nikatafuta wakati hakukuwa na mvua, tukapangia vizuri. Ile watu wanasemanga I saw then what they see now. Nikapanga, nikashika yule mto wote tukapanua upande wa Mwiki. Hapa tukapanua, tukajenga drainage hata kama hatujafikia 100%. Mara hii hakuna mtu alikondesha boat kukuja hapa kuokoa mtu wakati wa hii mvua. Na hata saa hizi vile tunaongea na nyinyi, watu wenye wanafanya hiyo kazi bado wako hapa wakiwa wanaendelea na hiyo kazi. Niliwaambia ni kuendesha mfululizo bila kusimama, na sisi mambo yetu ya mambo ingine tunaanza next year. Tuko pamoja jameni? Yes. So sasa hiyo ndio mnasikia mimi nikisema kazi yetu lazima ifanyike kwa ile njia inayofaa hapa kwa hii ward yetu ya Kiu na kule upande wa Mwiki. Tena nimecombine hizo ward na kusema mambo ya drainage lazima tuende kuunda drainage, tuendelee na kuunda drainage. Na tutulie, msiwe na wasiwasi, wacheni wasiwasi na kushinda tumkijali mambo ya huko nje. Hapa hakuna mtu atatoka Uganda kuja kutisha sisi. Sisi wote ni wana Kenya. Kwa hivyo mtulie, tumalize kazi ile iliyotuleta hapa, ama namna gani? Tumekuja hapa kwa sababu tumepitia mengi, hakuna kitu hatujaona, ama namna gani? Ama nyinyi ni watu wa kutishatisha ovyo ovyo? So sasa mketi mwache kushinda ati unakaa ukiangalia, unaangalia nini? Sasa wewe ulisikia Wamatangi, mimi nafikanga nyumbani kutoka kanisa, kutoka hivi kushuka kwa gari, risasi ndio hiyo inakuja inapiga hapo mbele yangu, na bado tunalala tu, tunamwambia Mungu, wewe ndio uko juu. Yes. Mara ngapi mumeona mimi hata kule kwa nyumbani kwangu, mnaona wakati hata nimelala nikiamuka hivi napata compound yote mpaka barabara imejaa, nimekujiwa usiku. Tuko pamoja. Ukiangalia ni nani anakujiwa na wale watu wote mapolisi karibu 200, ni huyu jamaa peke yake. Tuko pamoja jameni? Yes. Lakini kwa vile sisi tuliamua haja yetu ni kuokoa watu wetu, ni kukomboa watu wetu. Na mimi mambo ya siasa ya upuzi, mambo ya hiyo ujinga ya kwenda kushinda hapo ati unapigana na watu na mambo yenye haina maana, nilikula kiapo wakati mlinipa kazi ya kwamba nitafanya kazi kwa uaminifu ya kuhakikisha kwamba tumekomboa watu wetu. Ndio mnaona mimi nimesimama kidete. Hata nikijaribu huko kupigwa huko enda huko, pigwa enda huko, mimi nasema nakaa kwa hii laini ya katikati. Ya katikati ni ya kutendea watu wangu kazi. Mpaka tufike kule mbele. Tukifika kule mbele sisi tunajua mambo ya uchaguzi na campaign. Ama nyinyi mnafundishwa na mtu? Tunajua. Na sio lazima uende kule ati ukiwa unatangaza ati kauli nini, unatangaza nini na ni yako kauli yako? Ama tunapiganga kura kama mnashikana mkono na mtu mwingine? Si unapiganga peke yako? Wakati ikifika unajua kauli yako, na kauli yako ni ule mtu alikutendea wema. Ama namna gani jameni? Yes. Sio ule mtu alikuja kudanganywa, kukudanganya danganya na uongo ilifika mwisho. Sisi tulishakuwa watu wazima siku hizi sasa, na tumeelewa na tumesoma. Ama namna gani jameni? Ndio. So sasa hii mambo ya kushinda ati huko ati tuna watu wanavurutana ati hey, kuja uniambie, kuja uniambie nini, wachaneni na hiyo maneno. Wacha niwaambie jameni, wana boda, wana Githurai, wana Ruiru, wacha niwaambie. Kama kuna watu wenye wanafaa kukaa ngumu kama chuma, vile mnaonanga Wamatangi akikaa, ni nyinyi. Tuko pamoja jameni? Yes. Hakuna watu wameuma shida kama nyinyi.
Uliza mwanaboda mambo ya mvua, kuvumilia mvua usiku mzima kama unatafuta kubeba mtu mmoja uende nyumbani na unga. Ama namna gani jameni? Yes. Yeah. Na mimi nilisema na niliwaambia wanasiasa, muache kutuchezea sisi wana Githurai na wana Ruiru. Kwa vile mnatuhitaji tu wakati ya campaign. Kila mtu anasimama rais, kila mtu anasimama kiti yote kubwa, akitaka watu wanakujanga hapo kwa hii raunda. Hakuna mtu mwenye hasimami hapa. Wakisimama hapa wakiongea wakienda jicho, na hiyo ndio mwisho. Mpaka campaign nyingine, ama namna gani jameni? Yes. Sasa ndio mimi niliwaambia sasa mjue sisi tumechanuka. Tumechanuka. Mkikuja kuja tuambie mambo ya ukweli na utende, ama namna gani jameni? Yes. So sasa mimi nataka niwaambie mipango yangu na vile nataka tuendelee. Mambo ya siasa tafadhalini na waomba mkubali tusije tukadanganyika wakati huu. Sisi ndio tunakuanga na shida kushinda watu wengine. Ukienda kule Western, ukienda kule Northeastern, ukienda Mombasa, utafute bei ya mandazi, utapata mandazi kuna ya shilingi 5, kuna ya shilingi 6. Ukiwa hapa Githurai mandazi ni mbao. Ama namna gani jameni? Yes. Sasa we piga hesabu yako ujiulize, ukiwa hapa unafaa kufanya kazi mara ngapi zaidi ya yule mwenye ananunua shilingi 5. Tuko pamoja? Yes. So kwa hivyo sasa sisi tukae kama watu wenye wako rada kwa ile njia sawa sawa. Mkijua ya kwamba sisi hatutaki kupotezewa wakati mara hii. Campaign tunapiganga na miezi 6 na tunamalizana naye. Uchaguzi tunafanyanga na siku moja na tunamalizana naye. Ama namna gani? Siku nyingine ni maisha, ama namna gani jameni? Si tuko na mabibi nyumbani? Si tuko na watoto wenye wako mashule? Si tuko na maisha yenye iko mbele na iko juu ya yule mwenye anataka kuchaguliwa, ama namna gani jameni? Unajua sio kusema ati kama unataka kuchaguliwa ati maisha ya watu wengine wote imekusanywa na kupewa wewe ukaange na maisha ya hiyo watu kwa mfuko. Kila mtu ako na maisha yake, ama namna gani jameni? Yes. Kwa hivyo so unajua sisi tuko na filosofia mbovu sana. Filosofia mbovu sana ambayo inafanyanga wanasiasa wafikiri ni hawa peke yao wako na maana kwa hii nchi na kwa hii dunia. So watu wengine wote maisha yao unaweza kanyangia chini, alafu sasa wewe ukiwa umechaguliwa kaanga pale juu, umekuwa Mungu kivyako. Tafadhalini, mimi nasema tutembee kwa kuelewa na kwa njia ambayo tutasaidika. Leo nafurahi vile mmekuja tupangane, vile mmekuja tupangane. Niwaambie hii pesa mnaona tumewaletea ni ile inaitangwa tip. Tip. Tuko pamoja jameni? Pesa yenyewe iko kwa mfuko, hii ni tip. Tuko pamoja? Yes. Pesa yenyewe iko kwa mfuko. Hii ni tip tumewaletea, na tunawaletea hii tip ndio tuone ukipewa tip unaenda unakula yote ama unaifanyia kazi. Tukiona wewe ni mtu wa kuweka ile tip mahali alafu inazaa ingine moja, tunakuongeza. Kwa hii sub county ya Ruiru niko na pesa tumeweka kando kwa ward zote 8, kila ward 1 million, 1 million, 1 million, na niko nazo. Sasa mimi nilimwambia huyu Ndegwa na waziri, niwaambia pangeni hii mpango, alafu mniletee majina nikuje na zile pesa niwaachilie. Alafu sasa chairman nikaambiwa sasa vile mumelete majina, kwa vile nilisema iandikwe Ruiru yote, tukalete majina, watu ya kule biashara ward wakalete majina ya watu 750 registration yao, lakini hawako hapa. Tulisema mkutano tutafanya huko. Hapa tulisema tufanye ya Githurai, tutafanya Ruiru huko. Nikaona majina imeletwa kutoka kule Gatongora, wakaleta karibu watu 350. Wakalete watu ya Gitothua, wakalete watu kama 200 na kitu. Sasa hapa tukakuja hapa kwetu Mwiki na Kiu, nikaona mumelete watu kama 180, 175, 200 na wengine tena the other side hiyo namba. Na mimi ninapeana pesa kulingana na hesabu. Nataka tusikizane vizuri. Unajua mimi sidanganyangi ama nataka niwadanganye? Si niwatendee kazi vile mimi nafanyanga tu kwa ukweli. Kuna mtu mmoja mulisikia akilalamika ya kwamba Wamatangi alimuitisha pesa. Mimi sina haja na pesa ya nini. Hata hiyo yangu mnaona ninatandikwa huko mpaka inaharibiwa mali, hata hiyo niliwaachia, nikasema nimewachia Mungu. Tuko pamoja jameni? Hakuna kitu mbaya kama roho ya mtu wa kujitafutia, sio wa kupewa. Because mtu wa kujitafutia unajuanga ukitafuta ukiipata, hata mtu akikuja achukue na haribu, bado utatafuta ingine. Tuko pamoja jameni?
Niwaambie mimi ni sambuli ile watu unaweza kunitoa hapa unipeleke huko katikati ya Sahara, uniweke huko na uniwache, na utapata kesho nimeanza kukula zile scorpions ziko hapo. Tuko pamoja? Yes. So mimi sina wasiwasi, ndio unaona nilinyamaza hata wakati walienda wakafanya hivi, nikasema nimewachia Mungu, bora mmeniwachia mikono. Tuko pamoja jameni? Yes. Sasa na nyinyi wakati tuliandikisha hii mambo tulisikilizana, nikawaambia hawa muniletee majina, kwa majina nipeane pesa. Ile sako ya wanapale Biashara Ward, kulingana na ile majina walilete, niliwa allocate 750,000. Sasa hapa watu yetu ya Kimwi nilikuwa nimewapatia pesa mbeleni ile 1 million 500 500. Nikasema mulete majina, vile mulilete majina, kwa vile nyinyi ni watu yangu na mulionyesha dalili ya kufanya kazi siku ile, nikasema hao wacha tuwaongee, nikawaongezea 500,000, lakini bado niko na pesa yenu ambayo inafaa kukua a total of 1 million kwa wakati huu. Kwa watu ya Wendani nao same, kwa vile nilikuwa nime equalize, nikasema watu ya Wendani naye pia nimewawekea 1 million. Bring the numbers. Mbona ninasema mlete namba kwa nini? Nasema mulete numbers kwa nini? Kwa vile hiyo pesa nataka tuhakikishe kwamba tunaiachilia na inasaidia watu wengi kutosha. Alafu sasa hii mambo yenye chairman unasema ati tuwapatie pesa, kwanza hii plan yako ya mjengo hiyo uhakikishe nimeenda naye leo. Nitakuapprove next week. Alafu niki approve, nitaiapprove hiyo kama ungeleta nikulipishe, ningekulipisha karibu more than 2 million hiyo. Lakini sitakulipisha hata dururu mkiona hiyo watu yako. Sasa na nyinyi tukiwaapprove mtuonyeshe mkono yenu kama ni mkono ya ukweli na ama ni mkono ya uongo. Ama namna gani jameni? Kama ni ya ukweli nyinyi mjenge hiyo nyumba iende juu, mumalizane naye, mniambie ni waapprove wengine waone kama sita approve. Furaha yangu kama governor wenu ni nione vile niliona pale Nanyuki na Kitengela. Wanaboda wakienda wanashikana wanajenga estate ya wanaboda. Tuko pamoja jameni? Kila mtu ako na mahali yake ya kwenda nyumbani. Na hao ndio wamejenga kulingana vile wameshikana. Sasa na nyinyi hapa Kiambu ndio tutashine kushinda wengine wote. So muanze na hii. Niwasaidie tujenge hiyo gorofa hapo na muallocate kwa njia ya ukweli. Kila mtu apate. Ila mahali tu tutakosania ni kusikia ya kwamba ilijengwa alafu kuna watu wengine mtu amechukua nyumba tano na anauzia wengine ama amekuwa landlord. Hii mjisaidie naye ama namna gani jameni? Yes. Na hiyo ndio ile njia tutakuwa naye na maana. Kwa hivyo hiyo wewe nani Mwenda, chukua hiyo mpatie chief of staff, ulete kesho ifike pale, munione next week nitakuwa nimewamalizia kazi, mkuje mwanze mpango. Na hiyo ifanyike mpaka kule tukienda kule Ruiru, you do the same. Tukimaliza na wewe Ndegwa, wakati mnafanya hii mazungumzo mkiwa pamoja na hao hizi sacco zetu, waeleze exactly vile tunasema tukiwa kule kwa ofisi. Tulisikilizana vizuri, tukasema ya kwamba plan yangu ni wakati tunatoka pale 2027 kila sacco iwe ime benefit na 2 million. That's our plan. Hii tumewawekea kwa financial year hii. Next financial year tuko na ingine tena 1 million, 1 million, 1 million. Jameni, hiyo pesa mkichukua mtumie kwa njia nzuri. Na hiyo ni kaunti mzima ya Kiambu. Mkitumia kwa njia nzuri, kazi ya mwanaboda itaanza kuheshimika jameni. Na ile wimbo tumeimba hapa itakuwa ni wimbo ya ukweli. Kwa vile sasa itakuwa ni unashika boda, unaingia kwa viti yako, mara hiyo ingine tutapatana kule ukiwa wewe ndio unatuambia tukutokee barabara. Ama namna gani jameni? Yes. Lakini usikuwe kama hii watu wenye sasa wanabarikiwa, ukibarikiwa ukifika huko juu tena unakuja kukanyaga kanyanga sisi hapa ati kwa vile ulituacha huko ulibarikiwa. Ukibarikiwa tunakaa pamoja. Ama namna gani jameni? Huyo kijana amenifurahisha sana mwenye ameimba hiyo wimbo. Congratulations my friend. Na ule tena mwenye amesema mambo mazuri. Where's the guy mwenye alikuwa na yes, ule huyo msanii. Wewe my friend, wewe ni mtu wangu, wewe utaenda mbali na tutaenda mbali na wewe. Kwa vile unaelewa mambo na huyu nani huyu wewe mem ushike huyo jamaa pia naye muje naye ndio tupangane na yeye. Hiyo vile umesikia mtu anashika maneno ni mtu mzuri ama namna gani jameni? Yes, hakuna unajua tunasemanga Mungu anaweza kukutoa from nothing to.
Sasa huyu jamaa wapi ule jamaa tena naye amesoma health. Ule kuna jamaa huyo jamaa mwenye aliniambia naye amesomea public health akiwa mwanaboda mpaka amehitimu. Wakati sisi tunaajiri watu, nimemwambia huyu municipal manager, wakati tunaajiri hii hospitali ya Kahawa Sukari tunafungua mwezi wa 6, wewe utakuwa mfanyikazi hapo ndani. Ukuja wewe you'll be uambiange watu story yako ukiwa hapo ya kwamba ulikuwa mwanaboda ukabarikiwa ukasoma, sasa wewe ni mtu wa hospitali bwana. Yes. So sasa wewe uhakikisha kwamba hiyo tumefanya namna hiyo. Ile kitu tutafanya tu, na nataka nimalizie hapo. Nataka nimalizie hapo, sisi tutabadilisha hii kaunti ya Kiambu. Tuko pamoja jameni? Hii kaunti tutabadilisha na tutabadilisha kwa roho moja. Ama namna gani jameni? Mambo ya kushinda sasa, nyinyi wakati unaendesha kaboda yako, ukifika mahali kumbuka kuombea Wamatangi tu. Hiyo ndio peke yake. Mimi sina mambo ingine. Na mulisikia nilisema mambo, hii mdomo yangu imeerevuka kama vile akili yangu imekuwa. Tuko pamoja jameni? Najua hii mdomo nikitumia vibaya naweza kuwaharibia maisha nyinyi wenyewe. Tuko pamoja? So saa zingine mkiona wakati ninajipanga hivi nimesimama kama chuma ngumu na kufunga mdomo na style, ni kujua kwamba watu wangu wako nyuma yangu na wako na mambo wanahitaji. Amna mna gani jameni? Yes, no tigokiga tuhamwe na tiguoya ithuĩ tutire guoya. Guoya nĩ twateire tene tũgĩkĩra nguo njerũ cia ũrũme. Tuhamwe andũ aitũ. Kwa hivyo tusikizane namna hiyo. Checks tutachukua hapa tuhakikishe kwamba kila mtu, nyinyi mkipata check zenu nendeni muweke pale kwa account zenu. I have directed huyu chief officer, hizo pesa majaliwa ya Mwenyezi Mungu mkifikia siku ya Tuesday itakuwa ndani ya account zenu. Mwende mfanye kazi, mfanye kazi, alafu mtualike sasa tukuje tumalizie mahali imebaki. Nyinyi mnajua hapa tumefanya maendeleo mingi. Nyinyi akina Dona na wengine muelezange watu zile vitu tunafanya hapa. Tumejenga mahospitali, tumejenga shule, tumetengeneza barabara. Hiyo mambo yote tunatengeneza kuhakikisha kwamba hii kio. Sasa nyinyi tumesikizana, mkae chini mna tumesikizana na tumesikizana na tumesikizana mkue watu wa ama namna gani jameni? Yes. Unajua haya, tusikizane. Tusikizane na nyinyi na muache kukaa na wasiwasi jameni. Tumesikizana wanaboda. Wakati tulikuwa kwa bunge la seneti, nitaona huyo kijana, tulikuwa tunaambiananga hivi na viongozi wakati mambo imechacha, na nyinyi mkumbukange hivyo. Ukitafuta ile tiger, si mnajua tiger? Tiger haendangi akiwa barabarani akiwa anatangaza ati mimi naitwa tiger. Tuko pamoja? Ati na nikikuweka makucha utalala. Tiger ananyamazanga tu, lakini ikifika wakati wa kuruka na kuweka makucha hatangazi, anaruka na kuweka makucha. So sasa na nyinyi mkae tu kama tulia tu, ikifika kama ni kuweka makucha tutaweka tu, ama namna gani jamani? So musiwe na wasiwasi. Nataka mulete hizo checks hapa, tufanyie hapa, alafu tuhakikishe kwamba tumepeana hizo checks kwa kila mtu wetu, kwa kila sako. Alafu wenye wako nje muambie watulie, governor akiwa area hawezi kosa mambo ya kila mtu. Lakini hii ilikuwa ni wanaboda. Ama namna gani jamani? Hii ilikuwa ni ya wanaboda. Tukimaliza sasa ya wanaboda, tuna ile inaitwa general exhibition. Ama namna gani jamani? So sasa kwanza tumalize hii, alafu wengine watakuja tutapangana.
All right, Kahawa Wendani officials, Kahawa Wendani officials.
Makofi kwa gavana wetu, ata sign check.
Haya, sasa watu wa Kahawa Wendani, Kahawa Wendani yenu hapa tumewawekea shilingi 500,000, 500,000.
Pana pana. Mwiki, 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 Mwiki officials. Officials wa Mwiki. Officials wa Mwiki. Okay, yeah, sorry. Simama vizuri, pigwe picha na His Excellency. Simama vizuri. Angalia kamera. Ehe. All right. Thank you so much. Thank you so much. Aya Mwiki.
Viongozi, viongozi. Viongozi, viongozi wa Mwiki. Hao ni viongozi wa Mwiki.
Haya, wanamwiki juu ya ile tuliwapatia 500,000. Sasa tumeongeza ingine 225,000 ndio mufikishe 775,000. Wakati tunakuja round 2. Sasa majina yenu muwe mumeweka kwa ile level tunahitaji. Increase your membership to more than at least a minimum of 500. Tuwapatie tena the next 1 million. Sawa sawa.
Thank you so much. Hao ni wa Mwiki. Mwihoko karibia hapa. Mwihoko, Mwihoko. Chairman wa Mwihoko harakisha. Makofi mazuri kwa His Excellency wakati anatia sahihi. Aha. Ndiyo, next ni ya Mwihoko. Mwihoko sio wote, sio wote tu, viongozi tu, karibia tu haraka tu kidogo.
Mwihoko ni ngapi? Tumewapatia 500. Haya, wana Mwihoko 500,000, 500,000.
Kahawa Sukari. Kahawa Sukari karibia hapa. Nisoma tu hapa karibu na mimi Kahawa Sukari. Kahawa Sukari, harakisha kidogo tu Kahawa Sukari. Simama vizuri hiyo picha ipigwe. Piga smile, piga smile, piga smile. Piga smile. Thank you so much. Kahawa Sukari, Kahawa Sukari tupande juu.
Haya, watu wa Kahawa Sukari.
Kahawa Sukari tupande juu. Pia mama amepanda juu na wao. Kio, Kio, Kio simama hapa karibu na mimi. Nita ride boda boda, nita ride boda boda, nita do what? DJ achilia ngoma iimbe. Nita ride boda boda, nita ride boda boda, nita do what? Thank you so much. Haya, Kio ndo hawa wanapanda.
Akuleta kwa ofisi.
Sisi wote tunasema nini? Tunasema nini? Nita ride, nita ride, nita ride. Sisi wote tuseme. Sisi wote tuseme aje? Haya, tutulie, tutulie, tutulie. Hiyo biashara iishe hapo. Shikilia kidogo, shikilia kidogo.
Haya, sasa hiyo ni kudhihirisha kwamba wana Kimwi Sacco, Kimwi wenye tuliwapatia sasa the last time ile pesa tumewaongeza ni 500,000 for Kimwi.
Kimwi.
Kwa vile tumepea Mwiki pamoja na Q zote mbili na zitaingia kwa hiyo account. Sasa haya, asanteni. Wapi Mwihoko?
Mwihoko isha amepewa.
Mwihoko tushapeana. Okay, sawa sawa. We are done. Kwa hivyo sasa kazi inaenda vizuri. Tumesikizana, nyinyi mnajua, si mnajua mwito wa Wamatangi kwa kazi hapa. Tunasema kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Nyinyi wanaboda mko na roho. Hebu tuone haya, kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Asanteni. Sasa mimi najua kazi itaenda vizuri, tutatendea kila mtu wema, tutatendea kila mtu haki. Nataka niambie watu wetu wenye wako kwa hii, wenye walikuwa kwa hiyo stage, nitahakikisha kwamba in the next 2 months nimetuma waziri wangu na wameenda huko kwa hiyo watu wa Kenha. Nimesema hapo kwa hiyo stage ninajenga zile modern kiosk za watu wetu 350 hapo kwa hiyo nini. Tuhakikishe kwamba bila malipo, ndio tuhakikisha kwamba tumeaccommodate watu wetu hao wakimaliza kuweka hiyo base yao wenye wanaweka. Na ya pili, tutakuja tuone registration ya wale watu walitolewa, ndio tujue ni nani na nani na nani ametolewa, hiyo tulipanga, and then tutahakikisha kwamba at least kila mtu tumempangia vile anaweza kujiorganize kwa biashara yake. Si tuko sawa sawa jameni? Kwa hivyo si Mungu awabariki na watende vyema. Mnasema Wamatangi mtatusaidia turudi kwa hii kazi ama hamtusaidii jameni? Mtatusaidia turudi kwa hii job, tumalizie kazi yetu ambayo tumeanzia. Hebu tuone wenye wanasema tunasaidiana kwa hii kazi na Wamatangi na Wamatangi. Basi Mungu awajalie watende vyema. Asanteni sana na mbarikiwe sana. Sasa wenye wamekuja hawa watu wenzetu wenye walikuwa nje, msiwe na wasiwasi. Kwanza tulikuwa tunafanya sherehe ile ingine hata kwa kanisa, Haya, tusikizane. Hata kwa kanisa unajua kwanza father na watu wake wanaendaga vestry kwanza. Sasa sisi tulikuwa vestry. Sasa hii mambo ya sasa ya mazungumzo na hotuba na mpango ile ya kila mtu, sasa tuko sawa sawa, tuendelee saa hizi, tupangane. Haya, so kwa hivyo wapi nani, wapi mwenye, ni wewe ndio mpango, mwenye mpango. Na sasa tupangie watu ndio tuone vile tutaenda kwa kila mtu. Haya, asanteni sana na mbarikiwe na Mwenyezi Mungu.
All right. Thank you so much. Aya, naomba His Excellency atasimama hapa. All chairmen wasimame hapa wakiwa wameface huku, cameraman mkuje hapa juu. Mnaangalia hivi, cameraman wako huku. Alafu sisi wengine wote vidole ni ngapi? Na tumesema tunapiga lock, si ndio? Aya, Your Excellency. Aya, all the chairman, all the chairman, all the chairman kujeni hapa karibu na His Excellency. Shika cheki yako, all the chairman. Alafu sisi wengine wote, sisi wengine wote. Aya, tunasema roho ndio hiyo. Tupige kwanza hii, tupige kwanza hii, tupige kwanza hii, eh. Tupige kwanza hii, eh. Nipe hii. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Alafu nipige lock, piga lock, piga lock, piga lock, piga lock. Sema yeye. Sema yeye. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Haya, thank you so much. Thank you so much, Your Excellency. Tukiwa tumesimama hivyo, tutapiga wimbo wa taifa. Tutapiga wimbo wa taifa. Baada ya wimbo wa taifa, nitamuomba catechist atatufungia kwa neno moja la sala. Alafu tukishamaliza wimbo wa taifa na sala, wanabodaboda wote tutaketi. Sawa? Sawa sawa, eh? Wanabodaboda wote tufanye nini? Tuketi. Sawa sawa? Haya, tuweze kutulia sisi wote, tukaweza kupiga wimbo wa taifa. Tuweze kutulia sisi wote, tuweze kutulia sisi wote, tukaweza kwa tumesimama hivyo kwa dakika moja tu, kwa dakika moja tu, namuomba catechist akaweza kutufungia kwa sala dakika moja tu.
Basi
Haya, tuweze kutulia, tuweze kutulia tafadhali. Hapo tuweze kutulia. Maisha heshima kwa sala.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako gavana wetu Wamatangi na serikali yake ya kaunti ya Kiambu. Tunakusifu na kwa ajili ya watu, tamaduni mbalimbali, mila na dini na rasilimali uliotujalia. Tunakushukuru kwa ajili ya kazi njema anayoifanya katika kaunti hii. Tunakuomba ee Bwana, umjalie afya ya mwili na roho kusudi aweze kutekeleza wajibu wake kama gavana wa kaunti na yale aliye azima na katika kuahidi wananchi na raia hapa Kiambu. Tunakuomba ee Bwana, atakapoendeleza kazi yake umukinge na ila yote ya yule mwovu shetani, na asimame kidete na Roho wako Mtakatifu amuongoze na umulinde, na malaika wako watakatifu wamulinde siku zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu, tuseme amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Thank you so much. Thank you so much. Tuweze kutulia, gavana akaweza kutuzungumzia dakika moja. Tuweze kutulia. Karibu sana Your Excellency. Tuweze kukaa chini, tuweze kukaa chini. Wana bodaboda tuketi chini tafadhali. Wana bodaboda tuketi chini. Wana bodaboda tukaweza kuketi chini dakika moja tu. Dakika moja tu.